Turejee Dar es Salaam sasa ambapo makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali ina mpango wa kununua mashine mbili za mionzi katika hospitali ya Ocean Road ya jijini Dar es Salaam ili kupunguza changamoto inayowakabili wagonjwa wa saratani katika taasisi hiyo ya Ocean Road. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Kuwepo kwa mashine hizo mbili kutasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto za upatikanaji wa huduma za mionzi kwa wagonjwa wa saratani katika hospitali hiyo. Akizungumza wakati alipotembelea taasisi ya saratani ya Ocean Road na kujionea hali halisi inayoendelea katika taasisi hiyo na kuzungumza na baadhi ya wagonjwa, makamu wa rais amesema amejionea changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa dawa na uhaba wa mashine za mionzi, ambapo ameahidi serikali itajitahidi kuondoa changamoto hizo kwa haraka.
Madaktari na wahudumu kwa kazi nzuri wanayoifanya. Wamenilalamikia wagonjwa, lakini mganga mkuu pia ameniambia uhaba wa mashine za mionzi, lakini kuna eneo ambalo tayari kuna banda limeshajengwa la kuweka mashine mbili mpya. Kwa kama serikali tutahakikisha zile mashine mbili mpya zinapatikana mwaka huu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, Dr. Diwani Msemo amekiri kuwepo kwa changamoto ya vifaa tiba katika taasisi hiyo, hali inayochelewesha huduma kwa wagonjwa.
Lakini katika taratibu zetu za kimatibabu kuna wagonjwa ambao wana dharura ambao tunaita emergencies, oncological emergencies. Dharura zinatokea pale mahali ambapo mgonjwa asipopewa matibabu haraka anaweza akapoteza maisha yake au anaweza akapooza.
Ni ziara ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu ambapo ametembelea katika hospitali ya Ocean Road na kuongea na baadhi ya wagonjwa ambapo wameelezea changamoto mbalimbali na yeye akaahidi kuwa serikali itatekeleza hivi karibuni. Kutoka katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.